Ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, tupo maeneo ya Mbagala, Kiburugwa, Magenge 20. Nipo na wadau hapa wa sports. Ukiangalia nyuso zao tu zinadhihirisha dhahiri wa shahiri kwamba hawa ni mashabiki wa sports. Lengo ni kutaka kujua na kufahamu vile ambavyo mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young African, kwamba baadhi ya taarifa zilizotoka kuhusiana na Young African kwenda kucheza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga ataenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan, lakini Simba naye pia ataenda kucheza na Agosto kutoka kule Angola. Hapa mkono wangu wa kushoto nipo na mashabiki wa Young African na huku mkono wangu wa kulia nipo na mashabiki wa Simba. Lengo ni kutaka kufahamu kwamba kile ambacho wao walichokiangalia kwa upana zaidi kwamba maandalizi yapo vipi na mashabiki wa Yanga baada ya kupata taarifa hizi kucheza na Al Hilal wameipokea vipi? Maana mashabiki wa Simba wanasema kwamba baada ya kutoka hizi taarifa kwamba Yanga ndiyo mwisho wa safari yao. Hili ni la kweli? Nipo na mashabiki wa Young Africa, lengo ni kutaka kufahamu kinagobaga kile ambacho kinachosemwa na mashabiki wa Simba. Ndugu, habari za uzima?
Mambo vipi?
Amani ipo?
Amani ipo sana ni.
Mbona kama vile una vibration?
Hamna, yani kila kitu kipo sawa ni.
Tunahitaji kufahamu jina lako unaitwa nani?
Yeah. Mimi naitwa Isa Bwida ndo maarufu yani.
Isa Wida.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki wa Yanga ni.
Ni shabiki wa Young Africans.
Yeah.
Baada ya kutoka taarifa au ile la ratiba kwamba wewe unaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan na kocha mkuu ni Ibenge, anaifahamu sana ardhi ya Tanzania.
Yeah. Kwa kifupi, sisi timu yetu kwa jinsi tulivyosajili mwaka huu hata angekuja nani, sawa, sisi tumejiandaa. Timu iko fresh na ndio maana sana shangaa upande wa pili wanapata pressure kuliko hata sisi wenye timu yetu. Au sababu bana sisi tumejiandaa tuko vizuri. Na nasema Ibenge anajua ndio anajua yani kwamba kwa sababu wachezaji asilimia kubwa wametoka katika timu yake AS Vita kipindi hicho. Umeona Kere mwenyewe kashazunguka kaenda huko kaenda huko, au sababu na sisi usajili tumechanganya yani. Umeona? Kwa hiyo kuhusu yani jinsi mtu anavyotaka kuwa, sawa, sisi tunaweza kusonga mbele yani. Unaona bwana, kwa jinsi tulivyojiandaa. Kwa sababu sisi wenyewe Profesa Nabi anajua anachokifanya yani. Unaona bwana, yule kocha ni mkweli, ni mkongwe na anajua na yupo Afrika muda mrefu. Unaona bwana. Kwa kuhusu hiyo mechi, sisi hatuna pressure hata kidogo.
Maneno yanayowabeza mashabiki wa Simba kwamba mmepangiwa na Al Hilal ni timu ambayo ni iko strong sana. Haya maneno ya mashabiki wa Simba ni kama vile yanawaogopesha hivi.
Yataogopesha, wao ndo wanaogopa. Sawa, kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja, sawa. Hao wenyewe sawa, mwaka jana makuta mambo. Unaona bwana, sasa wanaanza nyumbani, wanaenda kumalizia kule. Hao wanaanzia kule waje kumalizia hapa, sio?
Ndio.
Na mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Walianzia kule waje kumaliza hapa na wakalimwaga hapo kwa Mkapa hapo. Unaona bwana? Sisi leo ndio tunasema vipi? Tunaanzia hapa na kumaliza show kule. Unaona bwana? Wao itakapokuwa lakini sisi lazima tusonge hatua inayofuata. Makundi sisi tunaingia.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaoibeza klabu Young African kwamba wanapoteza muda wao.
Sasa cha kufanya kwa sababu unajua hata wenyewe usajili wao mwaka huu ni wa ujanja ujanja ni. Umeona bwana, nani usajili umekuwa ile wa kuwafurahisha tu mashabiki. Oh, sio anakuja nani? Sio anakuja nani? Oh, mara mlete si mlete mzungu. Mzungu mwenyewe kumbe ile Yule sio mtu wa sensa yule, sema ndo mazingira tu.
Darasa. Sensa imeshaisha.
Ndio kuja kwa kazi ile sasa wakapenya penya nini wanapiga daladala sio mitafana kuna tusaidia sisi hapa tufana umuingiza pale.
Anahesabu?
Mashabiki uwanjani wako ngapi?
Nani sasa wewe?
Mzungu.
Mzungu.
Mzungu wa Simba.
Turudi kwako. Pale Sudan kuna tabia ya kuwashwa tochi. Hili mashabiki wa Yanga mnalipokeaje wao?
Mimi kwa kweli kutoka baada ya kupatikana ratiba kwamba sasa tunacheza na Sudan. Kwa kweli kiasi fulani Kisaikolojia nimeogopa kutokana na nini?
Umeogopa?
Wale mabwana tatizo ni fujo, sio mpira. Mpira upo kama mpira wa Tanzania tu au tofautiani. Ila tatizo wale kidogo wanawaharibu watu kisaikolojia kutokana na wanafanya fujo sana. Unaona? Kwa hiyo hili mimi ndo linanipa tabu. Na jambo la pili kwamba nilikuwa namuomba kocha yani awe makini sana katika kipindi cha kwanza. Kwa nini timu yetu ile kipindi cha kwanza inakuwa haipati matokeo? Ili tatizo mimi bado kwa kweli binafsi linanikera sana. Kwa nini timu
Yani hapo unampa taarifa kwamba kocha Nabi
Nabi awe na tahadhari kwamba kwa nini kwanza ajiulize kwa nini timu kipindi cha kwanza inakuwa haichezi vizuri?
ina struggle sana kupata matokeo kipindi cha kwanza.
Tatizo lipo wapi? Hili jambo kwanza aliangalia. Jambo la pili, viongozi wasiwe wanachukulia huu mpira kama kitu cha kawaida au yani kiwepesi wepesi. Wenzetu wanajipanga ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo wanapochukulia ile kawaida tu, sisi tutashinda tu, kwa kweli itakuwa tatizo kwetu. Hasa mechi hii ya kwanza tunayoanza nyumbani, yani tunatakiwa tupate matokeo mazuri zaidi. Sio matokeo ya goli moja mbili, wale kutokana na mchezo wao, washabiki wao wanavyojipanga, yani kwetu linaweza likawa tatizo.
Kwetu huenda ikawa ni tatizo vile ambavyo shabiki wa Young African alivyosema kwamba inatakiwa kinadri zaidi kabisa kwamba siku ambao Yanga wanacheza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwamba wanapaswa kuweza kupata matokeo kwa kadri inavyowezekana. Waswahili wanasema siku zote safari ya vijana yoyote mzee huwa hakosi. Mkono wa kushoto nipo na mzee, tunataka kufahamu kwamba Yanga ana nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Mzee, habari yako?
Habari yangu mimi bwana mzuri sana.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu nazungumza na nani?
Nazungumza na mheshimiwa Mzee Mnyonge.
Mheshimiwa Mzee Mnyoge.
Mzee Mnyoge. Ndio.
Jina lako uliozaliwa ama ni Mnyoge ni la ukoo?
Jina la ukoo ndio kubwa hilo.
Wewe ni shabiki wa Young Africans?
Mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama.
Ni mwanachama?
Na kadi nayo.
Na kadi unayo?
Ehe.
Ameniambia kwamba yeye sio shabiki, yeye ni mwanachama. Dhahiri wa shahiri kwamba kadi anayo. Unaenda kucheza na Al Hilal ya Sudani pale.
Sisi hata tucheze na Asante Kotoko, tucheze na Barcelona, si mwaka tuko timamu sana yani. Kichwa baki ni kudra ya Mwenyezi Mungu tu. Hakika mpira sisi tuko zaidi sana, tuko mbali sana yani.
Mzee wangu, mbona kama unajiamini sana?
Ndio nijiamini ndio, kwa sababu mimi si ndio mwanachama mwenyewe najua. Cha ndani kabisa, ndani ya ukoko mimi najua. Sio watu wa kubahatisha. Wala tusikii mambo ya nje huko, hapana. Wewe kaa na mke ndani, usikiza mambo ya nje, utasema mkeo ana chongo, mkeo sio azai. Wewe kaa naye kitu mkeo. Sisi ni Yanga Yanga tu. Hata iweje.
Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba maneno ya mtu mzima ni dawa. Yanga hii hamuogopi mtu yoyote?
Haimuogopi mtu yoyote. Hata mama zao walioko hapa hawa. Hao wanatona mama zao.
Mama zao ni kina nani hapa?
Hawa wanaeleweka tu wenyewe, wako hapa hapa. Watakuja hapa.
Amezungumza kauli ambayo kidogo sio nzuri kwa chombo cha habari. Amesema kwamba mama zao, lakini ni mweke sawa kusema kwamba ni mashabiki wa Simba vile ambavyo alivyokuwa amesema kwamba hata hao mashabiki wa Simba kwamba wanaoibeza klabu ya Young African kwamba wao wanajiamini sana, lakini hili kitu ambacho kinachoendelea hapa kwa mashabiki wa Young African kilishawahi kutokea miaka 4 mfululizo. Klabu ya Simba ilishawahi kujimwambafai kile ambacho walichokuwa wanakifanya. Mzee wangu, mchezo wenu wa kwanza mnacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nyumbani.
Mnapaswa kupata matokeo kwa kadri inavyowezekana. Kwa Yanga hii ina uwezo kupata matokeo timu ile ngumu.
Mimi nasema pamoja na wewe mwandishi wa habari. Tuseme inshallah. Kama ni nyumbani ni nyumbani, nyumbani tutapiga kipigo kikubwa kila idadi.
Lakini nikurudishe nyuma kidogo, historia ya Simba Sports Club ilicheza na Jwaneng Galaxy, walipigwa pale pale kwa Mkapa.
Hii Simba ndio tabia yao, wamekosa kombe hapa la klabu bingwa la ushindi. Tena wewe watu walevi kabisa wanatengeneza bia. Stella Abidjan, kombe liko pale mbele ya rais.
Simba
watu wa Tanzania watu kupewa adhabu sana hawa. Waendelee kukosa hivyo hivyo.
Au ni Simba?
Ni Simba ndio.
Kwa upande wako wewe, labda baada ya kupata matokeo hapa mnaweza kwenda kumsimamisha kule Sudan?
Kwanza tufanye vizuri hapa, wala usiwe na wasiwasi.
Kwanza hapa.
Kwanza hapa ndio.
Na pili kule.
3 4 ukienda kule wewe suluhu haina tatizo yote. Wala usiwe na wasiwasi. Hiyo chula tu hiyo, hatuzuii sisi.
Kocha wa Al Hilal ya Ibenge anaifahamu sana ardhi ya Tanzania.
Sisi tushateka wachezaji karibu 6 tunao.
Na watu wako pale.
Tunazipata, na zote tunazipata habari zote pale.
Na wanajua vizuri.
Tunajua vizuri sana. Wewe ndio habari zote tunazo. Umeshatumwagia mambo yote. Hakuna tatizo, dua zote tutamwaga. Hamna.
Neno lako la kiutu uzima kuelekea katika mchezo huo wa Young African dhidi ya Al Hilal.
Tuwe na subira. Siku ifike tuwe salama inshallah Mwenyezi Mungu.
Yanga inaweza kupata matokeo magoli mangapi?
Kwa sababu mimi ni mtu wa kutabiri tabiri, ni mtu wa kubeti beti. Chini ya 3.
Ni mzee wangu anasema kwamba yeye ni mtu wa kubeti na amesha beti kwamba wanaweza wakupata magoli 3-0. Waswahili wanasema siku zote mwenye kujiamini sana huenda ikawa atenda kudhalilika pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maneno yangu sio sheria, maneno yangu sio katiba kusema labda uyageze vile ambavyo nilivyosema mimi kwamba na wewe pia uyafate. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mpaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile bila shaka unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz, lakini unaweza ukatufollow huko kwenye mtandao wetu wa kijamii kupitia YouTube, unaweza kusubscribe pale ili mambo yote utakuwa unayapata hapo. Mkono wangu wa kulia.